The family of Lucy Wamaitha, who went missing while on a work trip with her boss, is appealing to the government to help get justice after her body parts that were found in Sagana River were confirmed indeed to be those of Wamaitha. A DNA sample was collected from the mother to determine the identity of the body parts, and the body parts were found without a head and legs and turned positive, leading to the arrest of the main suspect. Gatete Njoroge has more.
At the home of Nancy Mungai in Makuyu, Murang'a County, family and friends gather for a prayer session on Sunday evening. They gather to console the mother of the late 32-year-old Lucy Wamaitha, who worked with a non-governmental organization in Thika. Wamaitha disappeared while on a work trip in Embu on January 17th in the company of her boss. The search for her led to Embu, where body parts were discovered on January 22nd in River Sagana.
Sikuwa naamini hiyo mwili ni ya msichana yangu iko kwa hiyo bag. Ni bag niliona na macho yangu, ile kubwa nyeusi ina mguu. Kwa sababu nilienda huko mara ya kwanza nikaona, ya pili ndio tukaenda tukafanyiwa DNA.
Nancy says she continued with the search even after the DNA samples were collected with the hope of finding her daughter. Unfortunately, the DNA results turned positive and she received the sad news 2 days ago.
DNA ilifanyika date 12 February. Ikasemekana ni Lucy ako kwa hiyo bagi ilirogotwa Sagana River by 22nd ndio mwili ilirogotwa na polisi ya Embu. Hiyo mwili sio mwili, saa hii tunaongea ni nusu mwili, kwa sababu ni kutoka waist hapa hivi mpaka kwa shingo, hakuna mikono kutoka kwa sonda na hakuna miguu kutoka kwenda chini.
She was the daily breadwinner for her mother. Ndiye alikuwa anamsikia kila kitu. Mamake akiteseka, mamake kwanza alikuwa na pressure. Ndiye alikuwa anamnunulia dawa, kila kitu, kama ni stima nini, mambo yote, kila kitu ilikuwa ni yeye.
Tungeomba serikali tafadhali, tafadhali kwa unyenyekevu, hata kama ni kupiga magoti naweza piga, muingilie ndani ndio tuone mwisho na matokeo mazuri.
Following the unfortunate turn of events, police arrested her boss, who allegedly had differences with Wamaitha after she allegedly reported him to donors for misusing funds meant to educate needy children.
Uchunguzi imeendelea mzuri na hata tumeweza kupata the main suspect ako kwa cell zetu. Vile alikuja kusema mahali waliishania na msichana, tuliweza kupata kuwa na shuku na tukashuki, akawa yeye ndiye mshukiwa mkuu kwa hiyo mauaji.
The suspect, who had recorded statement with police when Wamaitha disappeared, is expected in court on Monday, even as police continue to search for missing body parts. Gatete Njoroge, Citizen TV.